Karibu Tuzo Online.
Oh, kama ulizani baada ya Dejan Georgijevic kutoa taarifa kwamba klabu imevunja makubaliano na mkataba wake na klabu ya Simba umevunjika rasmi, imeisha, basi pengine utakuwa ulikuwa unakosea sana. Uongozi wa Simba ulikaa kimya kwa muda mrefu toka taarifa ile imetoka. Tukawa tunajiuliza maswali mengi kwamba kuna nini hasa ambacho kimetokea baina ya club pamoja na Dejan. Kwa nini Dejan ndo amekuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa pengine kabla ya club? Na mara zote inapotokea swala la kuvunja mikataba lazima wanasema kuwa na makubaliano ya pande zote mbili. Dejan hakuonesha kama kuna makubaliano, yeye akasema tu nathibitisha kwamba nimevunja mkataba baada ya klabu kushindwa kutimiza matakwa ya kimkataba. Tukasubiri we na hatimaye klabu ya Simba imetoka hadharani na kutoa taarifa yake juu ya hatma ya mchezaji huyu. Taarifa kwa umma, nikinukuu taarifa ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea taarifa za mchezaji Dejan Georgijevic ya kuvunja mkataba na klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Hii taarifa imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, 28 Septemba 2022. E bwana, hii ngoma bado mbichi sana. Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.